Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, aliyeacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani kuu, akatupatanisha na Baba, akatufanya wana wa Mungu aliye hai. Amen. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya kazi kuu ya msalaba aliyoifanya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea na somo letu nzuri sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, somo zuri sana la neema. Amen. Tupo kwenye somo la neema. Awamu iliyopita tulianza na kuangalia nini maana ya neema. Tukaona kwamba kumbe neema ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa. Haiishii kutuokoa tu, inatubadilisha. Haishii kutubadilisha tu, inatuimarisha. Haishii kutubadilisha tu na kutuimarisha tu, bali inatuwezesha na kumtumikia Mungu. Amen. Kwa hiyo neema ni nguvu ya Mungu ya kutuokoa, kutubadilisha, kutuimarisha na kutuwezesha kumtumikia Mungu. Amen. Tukaangalia maandiko hapo, tulikuwa tunaendelea, network ilikuwa inasumbua, lakini Mungu ni mwaminifu. Tutaendelea kujifunza hivyo hivyo mdogo mdogo. Amen. Leo tunaingia kwenye kipengele kingine cha pili. Je, neema tunaipataje? Baada ya kujua sasa nini maana ya neema, tunakuja kuangalia sasa, je, neema tunaipataje? Hapa sasa ndio tutaangalia kwamba neema ilikuwepo kabla ya Yesu kufa msalabani au neema ilianza baada ya Yesu kufa msalabani. Baada ya kuwa tumeshajua neema ni nini, halafu sasa ndio tunakuja kwenye neema tunaipataje. Hapa tutaelewa kwa undani zaidi pia. Amen. Neema tunaipataje? Yaani njia za kuipata hiyo neema. Amen. Tunaanza na namba moja kabisa. Namba moja, neema hupatikana kwa upendeleo wa Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Neema hupatikana kwa upendeleo wa Yesu Kristo au wa Mungu mwenyewe. Maana tukisema upendeleo wa Mungu mwenyewe, kumbuka Yesu alikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Hata tukisema upendeleo wa Yesu Kristo, kwa sababu tu neno Yesu lilitumika baada ya Yesu kuja kwenye mwili, lakini ni huyo huyo Mungu ambaye alikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo neema ni tabia ya Mungu aliyokuwa nayo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Amen. Japo ilikuwa haijafunuliwa kwa wazi. Amen. Ikaja kufunuliwa baada ya Yesu kufa msalabani. Kitendo cha Yesu kukata roho pale msalabani, pazia la hekalu lilivyopasuka, miili ya watu ikafufuka, makaburi yakafunuka. Amen. Miili ya watu ikatoka, ndipo neema. Yaani kitendo cha Yesu alipokufa msalabani, neema ikadhihirika hapo. Amen. Neema ndo ilipodhihirika, lakini neema ilikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Amen. Kwa hiyo ndio maana tunasema, tunaangalia neema hupatikana kwa upendeleo wa Mungu mwenyewe au wa Yesu Kristo. Namba moja hiyo. Maana ziko njia nyingi za kupata neema. Tumeanza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza inapatikana kwa upendeleo wa Mungu mwenyewe. Anakuchagua mwenyewe kabla hujatungwa mimba tumboni kwa mama yako. Anakufanya wake mwenyewe. Anakutakasa mwenyewe. Anakuokoa mwenyewe. Anakutunza mwenyewe. Anakufanyia yote mwenyewe. Yaani hawa ndo wale watu ambao Mungu aliwachagua kwa neema yake kabla hawajaumbwa, kabla hawajatungwa mimba tumboni mwa mama zao. Mungu aliwafanya wake kwa kusudi lake mwenyewe. Amen. Hawa ndo wale ambao Mungu aliwachagua. Ni mali ya Mungu, yani hawa hawaguswi. Hata maisha yao tu ya kuishi hapa duniani huwa yanakuwa ni ya tofauti sana. Mara nyingi unakuta ni watu ambao wanatengwa sana na familia zao. Ni watu ambao wanaishi maisha ya tofauti. Yaani hata watu baki wakiwaona tu Wanawaona hawa ni watu wa tofauti. Ndio wenzetu wanahangaika kusema ndio wao machosen one, watu waliochaguliwa na Mungu. Yaani kwa kazi maalum, kwa upendeleo wake Mungu mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu aliwahi kukaa kikao na Mungu akamwambia Mungu nichague nifanye wako. No, ni neema ya Mungu mwenyewe, ni upendeleo wake mwenyewe, ni matakwa yake Mungu mwenyewe. Akaamua kuwachagua hawa na kuwatenga kwa kazi maalum. Akikuchagua Mungu ni lazima akutenge. Ni lazima akutenge ili kusudi aonekane yeye ndo anayefanya kila kitu kwenye maisha yako. Hata ukikaa unajua kabisa kwamba mimi hapa naona kuna kitu ambacho si cha kawaida. Hapa lazima Mungu ana makusudi maalum na mimi. Unaangalia, unakaa, unatafakari maisha yako. Unauona mkono wa Mungu kwa kiwango cha ajabu cha kupitiliza. Na hawa watu waliochaguliwa na Mungu daima huwa hawateseki. Sifa namba 1. Hata kama wangeingia kwenye tundu la simba, mdomo kabisa wa mamba umemmeza hivi paa, mamba atamtapika. Yaani hawa ni wa Mungu mwenyewe, hawaguswi kwa neno wala kwa tendo. Ukimfanyia mabaya huyu ambaye Mungu alimtenga kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, Mungu mwenyewe atakurudishia hayo mabaya mara 10,000. Kama alivyomwambia Abrahamu, nitambariki akubarikie, nitamlaani akulaanie. Hawa watu hawaguswi kwa neno wala kwa tendo. Hawa ndo wale watu ambao hawapendi tu maisha mabaya. Toka utoto wao wamezaliwa wana kiu ya kumtafuta Mungu, wana njaa ya kumtafuta Mungu. Yaani wao hawapendi kuchangamana na watu wengine wa kawaida. Hawapendi, yani wanaona kabisa, yani hawafiti kwenye hayo mazingira. Yaani ni watu ambao wanapenda kukaa peke yao. Ni watu ambao wanafanya bidii sana ya kumtafuta Mungu. Ni watu ambao hutawakuta wamezoelea dhambi. Hata kama atakosea, atajuta sana kwa lile kosa alilokosea. Yaani wakati mtu mwingine akiliangalia anaona mbona kama ni kitu cha kawaida, lakini yeye kwake litamnyima raha sana, atateseka nalo kwa muda mrefu. Yaani kwa muda mrefu sana atateseka na hicho kitu kwamba hivi ilitokeaje, hivi ilikuwaje, kwa nini nilifanya hiki, mbona hapa mimi sikutakiwa kufanya hili, kwa nini ni? Yaani anakosa raha, anakosa amani, anakosa furaha, na toba yake inakuwa ni ya kumaanisha, kwa sababu yani atahakikisha hataki kukosea tena. Amen. Yaani ni watu ambao Mungu aliwatenga mwenyewe kwa kazi maalum. Aliwatenga mwenyewe, aliwachagua mwenyewe kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Ni watu ambao Mungu mwenyewe aliwatakasa. Ndio maana tunaangalia hata wakati ule wa Eliya. Eliya anamwambia Mungu, Mungu, mimi ni nabii pekee niliyebaki hapa. Mungu akamwambia, we Eliya, we, nina manabii wangu nimejisazia manabii zaidi ya 400. Yaani Mungu ana watu wake. Kwa neema yake tu, ni upendeleo wake. Amemchagua tu huyo, na anaowachagua macho yake yote yanawaelekea hao. Kwa sababu tutakapokuja kuangalia kuona, tutakapoangalia kazi ya neema, ndipo utagundua kwamba utamuona huyu mtu ana hizo sifa. Tutakapokuja kuangalia na matunda ya neema au matokeo ya neema kwa Mkristo au kwa mtu, utakuja kuona hayo matokeo wanakuwa nayo hawa toka kuzaliwa. Yaani toka kuzaliwa, mtu ambaye Mungu alimchagua kwa kazi yake maalum anaishi maisha ya tofauti toka kuzaliwa. Anaishi kwa neema tofauti toka kuzaliwa. Anakuwa na maisha ya tofauti toka kuzaliwa. Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na neema ya tofauti toka kuzaliwa, Mungu anakuwa alimtenga kwa kazi maalum. Amen. Mungu alimtenga kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum, kwa lengo maalum. Amen. Tutaenda kuangalia watu mbalimbali ambao Mungu aliwatenga kwa kazi maalum, ambao Mungu aliwatenga kwa kusudi maalum, ambao Mungu alifanya mwenyewe, yani kwa lengo lake maalum, na anawatunza mwenyewe, anawalea mwenyewe, anashughulika na maisha yao mwenyewe. Na ndio maana watu hawa daima huwa hawataabiki, huwa hawateseki, huwa hawaangamii.
Yaani ni watu ambao wanakuwa wana maisha ya tofauti sana. Amen. Ngoja tuangalie Agano la Kale. Alafu haijalishi kwa sababu ni neema ya Mungu mwenyewe, hata kama akiwa amekosea, ukimgusa hata kama amekosea, katika kukosea kwake kweli kakosea, ubaki salama. Yaani wanamalizanaga na Mungu mwenyewe. Hata kama amekosea wanamalizana na Mungu mwenyewe. Haustahili kuwafanyia chochote. Amen. Yaani haustahili kuwatendea lolote. Amen. Hawa ni mali ya Mungu pekee, hawaguswi. Ukiwagusa kwa neno au kwa tendo, umeisha. Tena utapata shida wewe na uzao wako. Yaani umemgusa mtu mmoja, lakini ile shida itatembea mpaka kwa uzao wako. Amen. Mwanzo 6:8 tunaenda kuangalia watu ambao walipata neema ya Mungu kabla hata ya Yesu kuja duniani. Lakini walipata neema. Tunaanza na hao kwanza. Halafu ndo tunaendelea na kwenye Injili. Yesu anasemaje kuhusu kwa neema kupatikana kwa kuchagua mwenyewe? Kwa kuchagua mwenyewe Yesu. Amen. Mwanzo 6:8. Mwanzo 6:8. Neno la Mungu linasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wakati huu tunajua kwamba Bwana akasema, ngoja nianzie mstari wa 5. Mstari wa 4. Nao Wanefili walikuwa duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Mungu akaamua kufutilia mbali, futilia mbali watu wote, amechoka, amekata, yani amevunjika moyo. Amen. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Si kwamba unapata neema kwa sababu yani we ni special sana. Yaani Mungu anafanya kwa utukufu wake, kwa kazi yake, kwa neema yake, na anakuwa amewekeza. Amen. Anakuwa amewekeza. Yaani Mungu tuseme anakuwa amewekeza kwa hawa watu wake. Amen. Kwa hiyo hata tunaangalia kwa Nuhu, akaja akamwambia Nuhu, kuna vigezo pia za neema ili ifanye kazi. Akaja akamwambia Nuhu, Nuhu, jenga safina. Baada ya muda fulani nitanyesha mvua. Baada ya hiyo mvua nitafutilia mbali mwanadamu na mnyama. Assume Nuhu angekuwa hakuitii ile amri ya Mungu au lile neno la Bwana Mungu alilomwambia atengeneze safina. Piga hesabu, angalikuwa hajamtii Mungu kwa kutengeneza ile safina, neema ya Mungu ingefanya kazi kwake? Kaa chini, tafakari. Nuhu ni kweli amepata neema mbele za Bwana. Mungu amemwambia kabisa atafutilia mwanadamu na kila kiumbe na mnyama na chochote, atafutilia mbali kwenye maji. Lakini Nuhu, jenga safina. Nuhu, jenga safina. Katika hiyo safina sasa nitakuelekeza cha kufanya. Ingia wewe na mke wako sijui na watoto wako na chochote chako. Ingalikuwa Nuhu hakusikia, hakutii ile sauti, ile agizo, ile neema ingefanya kazi kwa Nuhu? Amen. Tunaendelea. Mwanzo 12:1-3. Mwanzo 12:1-3. Bwana akamwambia Abrahamu, Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi ile nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen. Abrahamu amepata neema kwa Mungu. Mungu anataka awe mali yake, awe milki yake, afanye yale ambayo Mungu anayataka. Abrahamu, Mungu alipompa hilo agizo la kwamba aondoke kwenye nchi, yaani tena unaondoka kwenye nchi ya baba yako unakoelekea, wala hata hajakwambia unaelekea wapi, anakwambia mpaka nitakapokuonyesha. Abrahamu angalikuwa hakutii, angeipata hiyo neema ya kuwa mali ya Mungu. Abrahamu angalikuwa hakutii, akaamua kuondoka, akang'ang'ania kubaki pale, hiyo neema ya kuwa baba wa mataifa angeipata. Amen. Kwa hiyo hivi vitu nakutafakarisha mwanzo kabisa, ili tunapoendelea mbele ndio utaelewa nini kazi ya neema. Amen. Na nini neema, na nini namna gani neema inafanya kazi. Amen. Tunakuja Kutoka 33:12-17. Kutoka 33 mstari wa 12 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na wewe na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Nitarudia tena. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, okay, naishia mstari wa 17. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Amen. Mungu alimtenga Musa kabla, tangu hajatungwa mimba tumboni kwa mama yake. Wote tunajua historia ilivyokuwa, kwamba wana wa Israeli waliokuwa wanakaa Misri wakati huo, ikawa imetoka amri kwamba watoto wa kiume wote wauawe. Amen. Watoto wa kiume wote wauawe. Mama yake na Musa akamficha Musa kwa miezi 3. Angalia, ndio maana nataka nikwambie, mtu mwenye neema ya Mungu maisha yake yanakuwa ni ya tofauti. Mama yake na Musa akamficha Musa kwa miezi 3. Alipoona hawezi kumficha tena, sababu mtoto anakuwa, atalia, atapiga kelele, wala watakuja kumuua, akamtengenezea kasafina, akaenda akamtupa kwenye maji. Kumtupa kwenye maji, angalia Mungu wa Israeli alivyo Mungu, na hapo ndipo anaponishangazaga mimi na kunistaajabisha. Binti Farao, Farao aliyetoa amri watoto wa kiume wa Waebrania wote wauawe. Binti Farao akaenda kuoga mtoni. Ameenda kuoga mtoni akakuona kasafina. Alipokaona kasafina kwenda kuchungulia watu wake wameenda kuchungulia wapambe wake. Akasema kuna mtoto. Akasema nileteni. Kumletea mtoto akakapenda kale katoto. Akaondoka nako kwenda kwa Farao.
Kuishi naye kwenye jumba la Farao. Alafu wakati kabla hajaondoka kwenda kuishi naye kwenye jumba la Farao, kakatokea kabinti kamoja ka Kiebrania. Kakamwambia, kanamwambia yule mdada, nikutafutie mama kukunyonyeshea aka katoto. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, akipanga lake lazima liwe. Yule binti Farao akasema ndiyo niletee. Anaenda kumleta mama mzazi wa aka Kamusa. Kwa hiyo Kamusa kakanyonya maziwa mama yake kwenye jumba la Farao. Alafu mama yake akalipwa na mshahara. Tukuze simba wa kabila la Yuda. Yaani hadithi za Mungu hazieleweki. 1 jumlisha 1 kwa Mungu sawa na 20. 1 jumlisha 1 kwa Mungu sawa na 50. Kwa hiyo Musa akaishi kwenye jumba la Farao aliyetoa amri watoto wa kiume wauawe. Anaishi kwenye jumba la Farao. Nimekuambia mtu mwenye neema ya Mungu hata angeingizwa kwenye kinywa cha simba, simba atamtapika. Hata ingeingizwa kwenye kinywa cha mamba, mamba atamtapika. Hata angeingizwa kwenye kinywa cha aina yoyote kitamtapika, kwa sababu huyu mtu amebeba kusudi la Mungu. Mungu mwenyewe ni mali yake. Mungu mwenyewe anashughulika naye. Mungu mwenyewe anajua anaishije, anakula nini, anavaa nini, anaishije. Mungu mwenyewe anajua. Mtu kama huyo hawezi kuwa sawa na mtu wa kawaida. Musa kakaa kwenye jumba la Farao, anakula vya Farao. Alafu na mama yake anaenjoy maisha, maana analipwa mshahara wa Farao. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Akalelewa yule mtoto, akakua, huku mama mtu na mshahara analipwa hivyo. Amen. Tunaendelea. Tunaenda kuangalia tena Mwanzo 39:21. Si tunaangalia, nimekwambia neema hupatikana kwa upendeleo wa Mungu mwenyewe. Ni njia ya kwanza ya kupata neema. Anakuchagua mwenyewe. Mwenyewe anakuchagua kwa makusudi yake, utukufu wake, mapenzi yake. Halafu mwenyewe anakutunza. Mwenyewe anakutetea. Mwenyewe anakupigania. Mwenyewe anahakikisha unakuwa umepata mahitaji yako yote. Mwenyewe ndio anashughulika na maisha yako. Mwenyewe, Mungu mwenyewe, kwa utukufu wake, kwa nguvu zake, kwa mamlaka yake, kwa kupenda kwake na kutaka kwake. Amen. Yaani Mungu mwenyewe, sababu anakuwa amekuweka kwa kazi maalum. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anashughulika mwenyewe na maisha yako. Atakutunza mwenyewe, atakufundisha mwenyewe, hata kama inavyosema na watoto wangu watafundishwa na Bwana. Atakufundisha mwenyewe, atakuelekeza mwenyewe, na unakuwa una neema ambayo neema ni nguvu ya Mungu ambayo unakuwa nayo toka kuzaliwa. Hiyo inakuchochea kuhakikisha unatafuta kwa bidii kujua mambo ya Mungu, unatafuta kwa bidii kumpenda Mungu. Yaani unajikuta unapenda tu mambo ya kumfurahisha Mungu, unapenda tu mambo ya yaani yanayompendeza Mungu. Hiyo ni neema ambayo mtu anakuwa amechaguliwa tangu tumboni mwa mamaye. Amen. Mwanzo 39:21. Mwanzo 39:21. Mwanzo 39 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa, waliokuwa gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya, yote aliyoyafanya. 21 mpaka 20 ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu mwenye neema ya Mungu ambaye Mungu amemchagua kwa kusudi lake, popote anapokuwepo huwa anakuwa ni nuru. Yaani huwa anakuwa ni nuru, huwa anaaminika, anapata kibali cha ajabu, anakuwa wa tofauti. Yaani ni wa tofauti. I'm sure, yani sure I'm telling you, ni anakuwa wa tofauti. Mtu ukitaka kuangalia mtu mwenye neema ya Mungu, angalia maisha yake toka anatoka tumboni, hata mahali alipopita kwenye shida. Yaani hata mahali ambapo kikienda, hata kama ni kitoto kidogo, kimeenda hata kama kwenye nyumba ambayo ile nyumba ilikuwa chakula hamna, maisha ni magumu, kikifika tu kile, mbingu inafunguka.
Watu waliokuwa wana kazi watapata kazi, vyakula vya watoto wataanza kusema fulani fulani tunakuletea hivi, neema zitafunguka, milango itafunguka hivyo. Yaani kikija kicho kitoto ambacho Mungu amekichagua toka tumboni kwa neema yake, maisha yanabadilika. Na akiondoka anaondoka na uwepo wake. Akiondoka anaondoka na uwepo wake. Kama kulikuwa kuna amani na utulivu wa nafsi wa kupitiliza, akiondoka magomvi yanaanza, mafujo na manini. Yaani inakuaga hivi. Yaani mtu mwenye neema ya Mungu anakuwa na mazingira tofauti. Angalia Yusufu. Yusufu alichukiwa na ndugu zake. Sasa watu wenye neema ya Mungu huwa lazima watengwe. Hasa kwenye familia huwa ni lazima wanatengwa. Mungu tunamwangalia kabisa na anamwambia Ibrahimu atoke kwenye nyumba ya babake. Mungu anamtenga kwa kazi yake, anamtenga, anataka awe wake, na akamtenga kweli, na anaondoka anaenda mahali ambako hata hakujui, na alimwambia asije akarudi kwenye ile nchi ya babake. Na ndivyo ambavyo hata alipokuwa anakuwa mzee, baada ya kuwa amempata Yusufu na Isaka, Ibrahimu yo, baada ya kuwa amempata Isaka, wakati anatafuta mke wa kumuoa Isaka, Ibrahim alimuita yule yani kijakazi wake ambaye ndiye alikuwa anasimamia mali zake zote. Akamwambia, tazama mimi nimekuwa mzee, nataka unifanyie favor, unifanyie msaada mmoja. Akamuuliza, nikufanyie msaada gani bwana wangu? Akamwambia, sikiliza, kitu cha kwanza naomba umtafutie Isaka mke, na ninaomba uniapie hapa, uweke mkono wako kwenye paja langu, uniapie kwamba hautamrudisha Isaka kamwe kwenye nchi za baba yangu, kwenye nchi ya baba yangu. Amen. Hautamrudisha Isaka kwenye nchi ya baba yangu, lakini uende kule ukamtafutie mke wa jamaa yangu, kwa sababu siwezi kumpa mwanangu mke wa jamaa nyingine ambayo si mali ya Mungu. Jamaa yake anataka mke wa jamaa yake, lakini asije akamtoa mwanaye akamrudisha kule. Kwa hiyo akachukuliwe mke kule, waje waendelee, kwa sababu Mungu ameshamtenga. Mungu amemtoa kwenye jamaa yake, akaheshimu hilo. Tunamwona Yusufu. Yusufu baada ya kutengwa na Mungu na jamaa yake, yaani huwa inaonekana kama watu wamekuchukia, wakupende, wakutaki, lakini ni mpango kamili tu wa Mungu ili Mungu akutenge. Amen. Ili Mungu akutenge. Mtu yoyote mwenye neema ya Mungu huwa ni lazima anatengwa. Yaani sijaona, nimesoma Biblia, sijaona mtu mwenye neema ya Mungu ambaye alikuwa pamoja na familia yake mwanzo mwisho. No, anatengwa na jamaa yake. Mungu mwenyewe anashughulika naye, na watu hawa hata siku moja huwa hawapati tabu. Popote wanapokuwepo wanakuwa ni nuru ing'aao. Hata kama wangekuwa ni kwenye giza tololo, inakuwa ni nuru ing'aayo gizani, na giza linakimbia, nuru inatokea popote wanapokuwa, popote wanapokuwa. Amen. Kwa hiyo Yusufu licha ya kwamba ametengwa tena akiwa kijana mdogo na miaka 17, wamemuuza utumwani huko, ameenda huko. Kule kote alikokuwepo alipata kibali na neema ya ajabu sana. Alipata, yani tunasoma wenyewe kwamba hata Potifa mwenyewe alimweka juu ya mambo yake yote, hata hakujua anayeingia wala anayetoka. Kutoka hapo amekamatwa, amepelekwa gerezani. Mkuu wa gereza anamfanya awe mkuu wa watu wote pale gerezani. Mkuu wa gereza hataki hata kujishughulisha na mambo ya gerezani, amemwachia Yusufu. Ametoka hapo Yusufu akaenda kwa Farao baada ya kumtafsiria ile ndoto na kwa waziri mkuu. Farao anampa mamlaka ya chochote, yani anasema wewe utakuwa juu isipokuwa kwenye kiti changu cha Farao tu. Yaani nikitoka mimi Farao unafuata wewe. Amen. Ndiyo mtu mwenye neema. Amen. Mtu mwenye neema hata kama mtu anaonekana kama anamtesa. Tumemwangalia Musa. Musa amezaliwa na neema toka tumboni, Mungu amemtenga toka tumboni. Ameenda kukaa kwenye jumba la Farao. Anakula vya Farao, anaenjoy vya Farao aliyetangaza kwamba watoto wote wa Kiebrania wauawe. Kwenye mdomo wa simba Mungu anakutunza. Amen. Samuel wa pili 7:8 hadi 16. Tupo kwenye je, neema tunaipataje? Tumeingia kipengele cha kwanza kabisa, njia ya kwanza kupata neema. Neema hupatikana kwa upendeleo wa Yesu Kristo mwenyewe, kwa upendeleo wa Mungu mwenyewe, si kwa matendo wala juhudi binafsi. Mwenyewe anakuwa amekuchagua. Tunaangazia sasa, tupo kwenye Agano la Kale, tunaangalia waliopata neema Agano la Kale. Amen. Samuel wa pili 7:8 hadi 16.
Samueli wa pili sura 8 hadi 16. Neno la Mungu linasema, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 8 na kuendelea. Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanya jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaangazia mahali watu wangu Israeli, nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Amen. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wako. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha. Amen. Tunaona hapa Daudi naye anapata neema mbele za Mungu, kwamba Mungu anasema atafanya kila kitu yeye, na ndivyo Mungu alivyofanya. Kila kitu Mungu alifanya yeye. Kila kitu Mungu alifanya, kama Mungu alivyolitenga taifa zima la Israeli. Amen. Tunaendelea Kutoka 6:7 hadi 8. Kutoka 6 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoaye mtoke chini ya mzigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Jehova. Amen. Yaani Mungu akitenga hapa, analitenga taifa zima la Israeli. Taifa zima la Israeli Mungu alilichagua likawa lake. Akawa Mungu wao, akawa baba kwao, akawa mfalme wao, akawa kila kitu kwao, akajua, akawapigania dhidi ya watesi wao, dhidi ya adui zao. Yaani Mungu anafanya kila kitu. Kwa hiyo Mungu alifanya kila kitu. Alikuwa mfalme kwa taifa la Israeli, alikuwa baba, alikuwa mfariji, alikuwa anajua wanakula nini, wanavaa nini, wanaishi vipi. Ndio maana aliwalisha kwa miaka 40, akawaonyesha kwa miaka 40, akawapigania sana. Tunaona vita zingine Mungu mwenyewe alipigana. Tumeona wakati wa Hezekia, yule mfalme Senakeribu alipokuja kumtisha tisha Hezekia, akataka kuwaangamiza wana wa Israeli, wakamlilia Bwana akasema, sikilizeni wanangu, nyilaleni, tulieni, maadamu mmeniaminia, mmeniita, subirini muone mkono wangu utakapofanya kazi. Nyilaleni, hautapigwa mshale wala upinde hapa, wala hakutakuwa na chochote kitaka, wala hata ikanyaga hii ardhi hapa Senakeribu. Njia aliyojia ndio atakayoendea kwao hiyo hiyo. Amen. Alipolala usiku, malaika akashuka, akaenda akaua watu 185,000. Amen. Tunaangalia tena, yani ndio mambo mengi, matendo makuu yote tunayoyaona ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu mwenyewe aliwapigania, Mungu mwenyewe alifanya kila kitu. Yaani ukiwa ni mali ya Mungu, Mungu mwenyewe anafanya kila kitu, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Padogo sana utapishana na Mungu utakapoanza kutaka kuwa kama mtu mwingine wa kawaida. Unaona kama kwa macho ya nyama unaweza kuona ni jambo dogo sana, kwa Mungu ni jambo moja baya sana. Anataka akikutenga, akikuchagua, akikufanya wake, uwe wake kweli kweli 100%. Umwache yeye afanye kila kitu kwako 100%. Kutoka hiyo hiyo 34 mstari wa 11 mpaka 17. Kutoka 34 mstari wa 11 mpaka 17, neno la Mungu linasema, Liangalieni neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Na maana hutamwabudu Mungu mwingine kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile, wala wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukala sadaka yake, ukawaoza wanawako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyie miungu ya kuyeyusha. Amen. Yaani Mungu anapokuwa amekutenga, anakuwa amekutenga kwa kazi yake maalum. Amen. Yaani na anakulinda yeye, anakuepusha yeye, anakusaidia yeye. Amen. Lakini anataka na wewe uoneshe willingness yako sasa. Amen. Ya kutii kile ambacho yeye anakuambia. Hapo mnakuwa mnaenda sambamba. Anafanya yote yeye. Yaani ndio maana mtu mwenye neema huwa haguswi. Ukimlaani unalaaniwa wewe na uzao wako. Kile unachomfanyia mtu ambaye Mungu alimtenga mwenyewe. Kwa hiyo neema ilikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, ila ikaja kufunuliwa au kutimilizwa au kukamilishwa baada ya Yesu kufa pale Kalvari. Yaani kitendo cha Yesu kufa neema ndipo ilipojifunulika, ilipodhihirika. Yes, Kiswahili kizuri niseme neema ilidhihirika baada ya Yesu kufa msalabani, lakini sio kwamba ndio neema ilikuwa inaanza hapo. Hapana, neema ilikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Neema ni tabia ya Mungu wetu. Amen. Ni tabia ya Mungu wetu. Yaani Mungu ni Mungu mwenye neema. Kwa hiyo neema ilikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, ambayo kama Yesu alikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, na neema ilikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Na ndio maana ukitambua sana, ukiingia, amen, ukichambua sana kwa undani, ukiingia sana kwa undani, utagundua kwamba neema ni Yesu mwenyewe. Kwa mfano tunasema tunaokolewa kwa neema, tunafanya hivi kwa neema, ndio neema inafanya hivi. Unajua bila sababu yoyote tunaokolewa kwa neema. Neema ilikufa msalabani. Kwa hiyo huyo aliyekufa msalabani ambaye anatupa haki, neema inatupa haki mbele za Mungu, neema inatuhesabia haki, neema inafanya hivi, tumeokolewa kwa neema, hatukufanya chochote, neema imefanya hivi. Amen. Tunaokolewa kwa neema. Neema imeifanya hivi. Neema unajua sisi hatujafanya chochote. Neema yani kwa neema sisi tunahesabiwa haki. Kwa neema sisi tunapata nguvu. Kwa neema tunaenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Kwa neema, neema, neema. Yesu ndiye neema. Amen. Ndio maana neema ilikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, kwa sababu Yesu alikuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, na Yesu ndiye aliyekufa pale msalabani. Baada ya kufa msalabani, pap, neema ikadhihirika. Amen. Kwamba sasa neema sasa. Amen. Baada ya kukata tu roho Yesu pale msalabani, yaani ile kitendo alipomaliza tu Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, alafu akaitoa roho yake. Yaani alipofanya tu kuitoa roho yake, pazia la hekalu lilipopasuka, miili ikafufuka, yaani ile anakata roho ile, akawa amejidhihirisha sasa kama neema. Amen. Yaani akabadilika akawa neema. Network inanisumbua, inani. Amen. Ila kwa neema ya Kristo tunaendelea. Kwa hiyo hapo nilikuwa nasema network imekatakata hapo. Hapo nilikuwa nasema kwamba kile kitendo cha Yesu pale msalabani, akiwa msalabani kwenye mateso makali, akasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Akakata roho pa. Yaani kitendo cha kukata roho pa, akajidhihirisha sasa yeye ni neema.
Yaani pale pale kitendo cha kukata roho pale pa neema tayari. Ndio maana miili ya Mathayo, network inanisumbua. Mathayo 27:50 mpaka 54, neno la Mungu linasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Akaitoa mwenyewe. Kumbuka alikuwa anasema ana uwezo wa kuitoa na ana uwezo wa kuitoa tena. Huyo ndio simba wa kabila la Yuda, bouncer wa mabouncer. Mstari wa 51, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Rabasaika monta rabashanda raboko rabasi. Ndo neema mwenyewe sasa amejidhihirisha kama neema pa, amesimama sasa kama neema. Amen. Ndo hapo sasa sisi hatuna haja ya kufanya chochote. Yaani sisi ukimwamini huyo Yesu, ukasema Yesu, sikia nikwambie, nilikuwa kweli nafanya ABCD huko nyuma, hayo ya nyuma mimi siyataki tena, na kutaka wewe Yesu. Nimekukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninataka wewe Yesu yaongoze maisha yangu. Ninataka wewe Yesu unisaidie. Ninataka wewe Yesu ushughulike na maisha yangu. Ninataka wewe Yesu ufanye yote maishani mwangu. Yesu, ninakukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, ninasema Yesu, wewe ndiwe Mungu, zaidi yako hakuna. Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Yaani toka hapo pa neema pa. Hapo hapo unakuwa umeshahesabiwa haki mbele za Mungu. Madhambi yako yote yanafutika, kila kitu kinafutika, maisha yanaanza upya. Neema sasa hapo inaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Hapo neema inaanza kutembea na wewe. Ndio maana hapo hapo utakapoamua kwa moyo wako wote, Roho Mtakatifu anakujia pa. Tutakuja kuangalia neema inafanyaje kazi. Yaani Roho Mtakatifu na neema ni mapacha. Amen. Atukuze Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Nitataka kukwambia ukweli, neema na Roho Mtakatifu ni mapacha. Neema na Roho Mtakatifu ni mapacha. Ili neema ifanye kazi, tunaendelea kujifunza, utakuja kuona mbele ya safari. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba baada ya Yesu kufa pale msalabani, akajidhihirisha sasa yeye kama Amen. Tunaendelea, network inani yani. Amen, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Tunaangalia andiko jingine, Yohana 15:16. Tumeanza sasa kwenye Agano Jipya kuona kwamba Yesu anavyozungumza sasa kuhusu neema, anavyoizungumzia neema sasa Yesu mwenyewe, kamanda mwenyewe, bouncer. Amen. Yohana 15:16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka. Yohana 17:2 hadi 10. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ni kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huwa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Na sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa maana maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Mimi nawaombea hao, si uombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wako ni wangu, na walio wako ni wangu. Wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Amen. Warumi 9:15-16. Hapa tupo kwenye je. Warumi 9:15 hadi 16. Je, tunapataje neema? Namba 1, neema hupatikana kwa upendeleo wa Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Tupo namba 1 hii. Warumi 9:15-16. Warumi 9 mstari wa 15 hadi 16, neno la Mungu linasema, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, Nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Amen. Waefeso 1:4-6. Waefeso 1:4-6. Neno la Mungu linasema, Waefeso 1:4-6. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambao ametuneemesha katika huyo. Luka 1:30-38. Neno la Mungu linasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Amen. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Amen. Amen, amen, amen. Matendo 9:1-23. Matendo 9:1-23. Neno la Mungu linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka kutoka nchi, na macho yake yalipofumba hakuona Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika Sauli bwana, ambaye ndio Paulo bwana, anaenda kutaka kuchukua barua kwa makuu wa makuhani wa sinagogi, ili akienda huko akamate watu wanaolihubiri neno la Yesu, wanaomhubiri Yesu, wanaomkiri Yesu, asikutane na kamanda mwenyewe. Rabasaika mota rabashanda rabasi, atukuze simba wa kabila la Yuda. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono Anania, akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Alifunga siku tatu, anaomba siku tatu hali anywi. Naye amemwona watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi atakavyompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Huyo ndio simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Akichagua amechagua, haijalishi inakuwaje, haangalii matendo ya mtu, haangalii chochote cha mtu. Yeye akichagua amechagua, anafanya kwa sifa na Utukufu wa jina lake. Rabasai kamonta rabashanda raboko rabasi. Amen. Tupo kwenye je, neema tunaipataje? Kipengele namba 1, yani namba 1 kabisa, neema hupatikana kwa upendeleo wa Yesu Kristo mwenyewe. Tunaona Sauli alikuwa anaua watakatifu wa Bwana, alikuwa anaua waliokuwa wanahubiri jina la Yesu, lakini yeye mwenyewe akakutana na huyo Yesu sasa ambaye ndiye neema mwenyewe, akapata. Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwa Roho Mtakatifu. Sauli akakutana na neema mwenyewe, bouncer wa mabouncer, akamwambia, wewe usinitanie, umeona eh? Kwa nini unaua watakatifu wangu? Mbona unaniuzi? Sauli akakutana na neema mwenyewe. Neema akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Neema mwenyewe akakutana naye, alafu mara paa oni kwenda atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Amen. Kwa hiyo akajazwa na